Alqira'atu kisomo, alqira'atu kisomo. Thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban, thumma yasta'idhu, kisha atataka hifadhi, kinga. Thumma yasta'idhu, kisha atataka hifadhi na kinga, billahi ta'ala, kwa Allah aliyetukuka, wujuban, na ni wajibu. Jambo hilo ni la wajibu kwa sababu Allah amesema hivyo, idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo wujuban ni wajibu. Wa ya'thamu bitarkihi, na mtu anapata madhambi kwa kuacha nini? Isti'adha, kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla qiraa. Wasunnatu, na sunna, ayaqula taratan, ni aseme wakati mwingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wasunnatu an yaqula, na sunna ni aseme, tazameni nitakavyosoma mimi, taratan, wakati mwingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Maana yake nataka kinga kwa Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa kwenye rahma zake Allah. Min hamzi, kutokana na wenda wazimu wake wa shetani, wenda wazimu wa shetani, au kutokamana na wenda wazimu wake. Shetani anaweza kumsibu mtu kwenda wazimu. Kwa hiyo nataka kinga kwa Allah, jambo adhimu kubwa zaidi hii dua isti'adha yenye faida kubwa. Wa nafkhihi, na kiburi chake, na kiburi chake. Shetani anaweza kuletea kiburi na jeuri, ukawa una kiburi. Kwa hiyo wataka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsihi, na mashairi yake, mashairi mabaya yale anaweza kukupumbaza, kutoa kuingiza kwenye maasi. Sheikh akasema wa nafthu, na nafthu ila mwisho, huna hapa ashiru almadhmum, ni mashairi mabaya. Ashiru almadhmum ni mashairi mabaya. Kwa hiyo atake kinga baada ya dua istiftah, anataka kinga asome hii a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wa taratan yaqul, na wakati mwingine aseme a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim, kama atataja hiyo ya juu au aishie hapo, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Kwa hiyo vijana wataimbishwa, nadhani watahifadhi kwa kutamkishwa, wahakikisha wanatamka sawa sawa. Thumma yaqulu, kisha baada ya hapo atasema sirran fil jahriya wa sirriya, kisha atasema sirran kwa siri, fil jahriya kwenye sala za kudhihirisha, wa sirriya na kwenye sala za siri, bismillahir rahmanir rahim. Na hiyo ndio sunna, manake asidhihirishe bismillah kwenye sala za kudhihirisha na kwenye sala za siri, kwa sababu hakuna hadithi sahihi katika hili, na maelezo kwa hili ni mengi, lakini Ibn Hajar amedhoofisha hadithi zote ambazo zinaashiria kwamba Mtume sallam alikuwa akidhihirisha bismillah kwenye sala za jaharia za kudhihirisha. Ibn Hajar katika maulama wa Kishafi wakubwa katika Talkhis al-Habir amedhoofisha aqwa hadithi wanayoitegemea kubwa ya Muawiya, kaidhoofisha pia. Kwa hiyo sahihi ni kama alivyosema Anas, Mtume sallam alikuwa akifungua Qur'ani yake na alhamdulillah rabbil alamin, akisoma bismillah kwa siri. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa utaratibu wa swala unakwenda hivi: baada ya istiftah, baada ya dua ya istiftah unakuja unasoma nini? Baada ya istiftah unasoma nini? Isti'adha, a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Baada ya hapo ndio wasoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri. Itakuja sasa qira'atul Fatiha, itakuja kusoma al-Fatiha. Wallahu waliyut tawfiq.